Hello, hello, hi guys, hope everybody is okay. I'm also good guys, and nashukuru Mungu kwa hiyo. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing. If this is the first time you come across my videos, consider subscribing guys. For the returning subscribers, feel much welcome. And guys, today here I'm here to ask some few questions to Senior Dave aweze kutujibu, sababu sijui Senior Dave ni kuwa mwerevu sana ama ni werevu umeshikanisha na mambo ingine yenye haieleweki ama ni uoga. Hiyo nayo ni kitu sielewi, sababu mtu akiwa na uoga ndiye anafanyanga zile mambo naona ukifanya. Kitu ya kwanza umesema umeibiwa laptop, umeibiwa kamera. Okay, swali langu ni kwa nini ulikuwa unabeba hizo vitu kule? Ungeenda hata ungebeba tu kama ni kamera, na kwanza unakuanga na ile kamera ndogo mahali kama huko ukienda mission, na sababu hujui ni nini kitatendeka, it better ukale ile kamera ndogo, hata kama ni ile hidden camera, kuliko kubebana na hiyo kamera kubwa expensive one. Mm? 'Cause like now hatujui ni gani ulikuwa nayo, so sioni maana kwa nini ungekuwa umebebana na hizo vitu zote. Tena hakuna haja ya kubebana na vitu kama laptop. Bebana tu na simu yako, simu yako hata kama ni na sababu, si ati umeenda huko for a whole month, si ati umeenda huko mwaka, umeenda tu masiku mbili tatu urudi. Hata simu inaweza edit, simu yenyewe inaweza edit na uedit kitu poa na upost. Kama sasa laptop imeibiwa, umerudi nyuma, kamera imeenda, umerudi nyuma. Kitu ingine, kwa nini ulibeba Annita Dave? Annita Dave alikuwa wa maana gani? Yaani Senior Dave kwa hizi mission unaonekana karibu ubebe Cynthia, karibu ubebe mtoto. Annita Dave kwa mission kama hii, hii mission ni hatari. Kitu ya kwanza Senior Dave, unajua unafuatwa na maadui wangapi? Unajua umetegewa mitego mingi kwa barabara. Kwa nini ubebe familia yako? Hmm. Si at least ungeacha familia, ungeacha Annita Dave uende peke yako. Na hata kama ni sababu ulikuwa umepotelea kwa forest, labda Annita Dave akakufuata, bibi yako hangekufuata. Uko na wafanyikazi wengi sana, uko na watu wengi sana mnafanyishana kazi na wao, hao ndio wangekufuata. Mtu abebangi familia yake. Kitu ya kwanza unasikia huyu Ngũkũ wa Ngũrĩ kila time anaimba mambo na hiyo gari yako. Ulisikia ile time ingine ulikuwa umetegewa mtego gari yako ipate accident. Unajua aje hiyo mitego imeisha? Kwa nini utake kupata shida na familia yako pamoja? Senior Dave, unafanya mambo kukua magumu. Haya, unaelewa Chambe vizuri. Mtu kama Chambe unambeba wa nini? Hata kama ni bodyguard. Hapo mi hata naona hii mission ungeenda tu na director. Director ni enough, sababu kule unaenda kupatana na akina Riaga. So mkishikana mkiwa wewe director na group ya akina Riaga utakuwa sawa. Sasa hii timu yako umebeba yote, ulikuwa unafikiria mnaenda tour, ulikuwa unafikiria mnaenda kujienjoy, ulikuwa unafikiria mnaenda kuswim, ama maidi yako ilikuwa wapi? Sababu mi sikuelewi. Hmm. Kwa nini ubebane na watu gari mzima? Mlikuwa mnaenda wapi? Something else. Senior Dave, na sababu wewe ni mtu wa kufanya kazi na watu, na sababu si ati mambo na uchawi imeisha saa hii, si mambo ati na mission zimeisha saa hii, ni kuanza zinaanza. Sababu tu venye unaenda ukigrow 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 ndivyo utapatana na mission mingi. Saa hii umepatana na ya Mombasa, kesho utapatana na ya mahali pengine, hiyo siku ingine utapatana na ya Tanzania. Once ukijua uko kwa safari ya mission kama hiyo, for the first 3 days before ile time ifike, Senior Dave, ingia fasting. Na hata kama hautaweza, tafuta mtu mwenye anajua kuomba kama Pastor Joshua. Ambia Pastor Joshua, nataka tuingie fasting na wewe. Inakuwa hizo 3 days ni maombi tu.
Ni kuomba tu, ni kuomba tu, ni kuomba tu. Kuambia Mungu akutengenezee njia, kuambia Mungu akutengenezee kwenye unaenda, kuambia Mungu akupiganie vita, kuambia Mungu achukue nafasi, wewe hauna nguvu. Those are the things unafaa kukua ukifanya that time. That time hata hufai kukua ukiwa kwa mission hiyo wiki, hata hufai kukua so much active ukifanya ma loyalty test. Wakati kama huyo huyo sasa ndio unakuanga wakati wa wakasi wako kukua kazi full time. We uko tu kwa maombi, sababu unajua you are going to face a very tough mission. Lakini ati wewe kukaa tu hivi unangojea tu kimwili hivi, unangojea unaenda kufesa akina Ngũkũ wa Ngũlĩ na hakuna kitu umefanya, hakuna kuomba unaomba, we uko tu unangojea tu kama mtu mwenye anaenda kukula nyama choma. Kitakuramba Senior Dave, kitakuramba. Kitu ya kwanza ujue umesalaudiwa na wachawi. Hango ya Chambe anapigana vita na wewe, Ngũkũ wa Ngũlĩ anapigana vita na wewe, huyo ni Tomo anapigana, huyo ni Ndolo anapigana vita na wewe, na wengine ambao wenye hatujui wanapigana vita na wewe. Lakini wao wakiwa busy kwa vioo zao kuangalia kwenye unaenda, kwenye unaingililia, utaenda anji, we sijui uko busy ukifanya nini. That time ndio unafaa ukuwe kwa maombi, ndio hata wakiingia kwa zile vioo wasikuone. Sababu wako na vioo za kuangalia. Sasa wewe sijui kioo yako ni gani? Kioo yako inafaa ikuwe damu ya Yesu Kristo. Wewe sijui vita yako unapigana kimwili, utawezana? Pigana vita kiroho. Hata kama unaenda kupatana na wao, acha ukue wewe umeshaambia Mungu tayari unaenda kufanya nini. Ukifika kule, hata nguvu yako haitumiki, ni Mungu anachukua nafasi. Angalia kina Riaga. Riaga wapumzikangi. Riaga hata ukiingia kwa life yake, akuwe ako Mombasa, akuwe ako wapi, life ya Riaga ni ya maombi. Life ya Riaga ni ya maombi. Hauwezi pata Riaga na mission nyingine, sababu anajua anapigwa vita, sababu anajua maadui ni wengi, sababu amegundua siri, yeye nguvu zake hataweza. That way huwa anaachilia Mungu afanye kazi. So yeye akifika kule, kazi yake ni kucommand tu, kucommand tu, kucommand tu, sababu ameshaambia Mungu, ameshaambia Mungu, now I need your presence, I welcome you to my work. Lakini sasa wewe Senior Dave, sijui uko wapi. Mission kama hii hauhitaji security. So watu kama Achambe, Annita Dave, kwanza Anita nashindwa anaenda wapi? Na hii ilikuwa inafaa ikuwe ni mission yenye inahusisha maombi, si vita ya kimwili, ni maombi. Mi aki guys, mi tangu nianze kuona Riaga, yani hata ukiona Riaga ametulia tu anaongea tu na watu kawaida, ni 5 minutes. Riaga is throughout praying. Riaga ni mtu sijawahi muona hajashika Bible pande hii ama holy water. Anaendanga tu ameshika holy water, ameshika Bible. And that is what we call war. That is what we call a spiritual war. Spiritual war si ya kurusha mangumi. Spiritual war si ya kwenda na panga. Spiritual war si ya kwenda kurusha mateke. By that time hata kama umesomea kurusha mateke, haifanyangi kazi. So Senior Dave, we be very much careful. Acha mchezo. Acha mchezo kwa hii kazi. Uliitisha Mungu kazi na sasa uko kazi. So Senior Dave, be a very prayerful person. Senior Dave, kama hujaokoka, okoka tena. Okoka na uokoke tena. Senior Dave, kama hauna Bible, nunua Bible 2, 3, 4. Ati popote unaenda unapatana na Bible, unachukua unasoma line 2 unapita. Sababu si kwema, vita ni kali. Vita ni kali, vita ni kali, Senior Dave. So you have to be prepared. Na uache mchezo, acha mzaha. Gari yako au kwa unafaa uende na gari yako. Ulikuwa unafaa udadie matatu, gari za passengers.
Saa hii Senior Dave, hata unafaa uache hiyo gari yako kufanya kazi nayo for a time being, sababu imetegewa mitego mingi na hatutaki ulusi hiyo gari. Saa hii hiyo gari yako inafaa kukua kwa pasta ikiombewa, sababu imetegewa mitego mingi. Maadui wako kwa kazi ya kukuangamiza, kukumaliza, si kucheka na wewe. So Senior Dave, kuwa makini sana. Be a very prayerful person. Acha kucheza hapa, hatutaki mchezo hapa, ni kuitana juu. Please kindly don't joke, don't joke. Senior Dave, don't joke. Unapea wakasi wako hard time, hakina Chambe, hakina Jeremy, hakina sijui huu, unabebana na wao ukipelekana na wao wapi? Lakini anyway, ni uoga inakukula, uoga ndio inakukula. That why unabeba kila mtu, karibu ubebe vikombe kwa nyumba. Be very much careful, kuwa makini sana.